Na katika kujitambua kunamsaidia sana kujenga build up confidence, kijana ajiamini. Kama hajitambui sio rahisi kujiamini. Lakini pia katika kufanya hivyo kutamsaidia sasa kuweza kujua nini ni ndoto yake. Jambo la tatu. Nimesema la kwanza hilo, sisi wajibu wetu kama serikali ni kuwatambua, lakini wajibu wa kijana mwenyewe ambaye ninazungumza naye leo ni kujitambua yeye. Wajibu wa pili ambao kijana mwenyewe anao, wa kwako wewe mwenyewe, ni kuhakikisha kwamba una ndoto. Sio ndoto za kuota usiku wala mchana. Tunamaanisha ndoto, malengo, maono, shabaha, makusudio, matamanio. Unataka kuwa nani baada ya kujitambua kwamba una wajibu? Sasa unataka kuwa nani? Umeshajitambua, ndio mimi ni kijana tena wa kiume, kwenye familia hii inategemewa. Ushatambua hilo, pengine jamii inategemea. Sasa katika kutegemewa huku unataka utusaidieje kama familia? Utusaidieje kwenye jamii? Utusaidieje kama taifa? Maana yake ni kwamba uwe na ndoto. Nataka kuwa daktari, nataka kuwa mwalimu, nataka kuwa mfanyabiashara mkubwa, nataka kuwa nani? Ndoto, malengo, makusudio na matamanio. Kundi la vijana linaongoza kwa matamanio, matarajio, lakini pia linalenga, wengine wana shabaha pia. Tunaweza tukawa na matarajio makubwa sana na zikabaki kuwa ndoto za rinacha. Wajibu wa serikali sasa pia na mamlaka nyingine ni kukusaidia ndoto zako uweze kuzifikia, malengo yako, shabaha yako, kusudio lako na tamanio lako. Jambo la tatu ambalo ofisi ya Waziri Mkuu tuna wajibu nalo ni kuhakikisha katika sasa, baada ya wewe umejitambua, una positive mindset, na katika positive mindset ni pamoja, inaendana pia na uwepo wa uzalendo. Tunakuwa na wajibu wa tatu ambao uko kikatiba kwa mujibu wa ibara ya 11 ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, inaeleza kwamba serikali itakuwa na wajibu wa kukusaidia na kukutengenezea mazingira wezeshi ili wewe kijana uweze kufanikiwa kufikia malengo, ndoto, matamanio, matarajio na shabaha yako. Kwa ni wajibu wa serikali, lakini wajibu huu unatekelezwa kwa utaratibu ambao umewekwa kwa mujibu wa sheria. Katika ibara ya 11, ibara ilani ya Chama cha Mapinduzi ndio hapo inaeleza wale walio katika masomo tutahakikisha kwamba kuanzia darasa la kwanza mpaka form 4 anasoma bila nini? Ada. Vijana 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 oi hai. Tukilegea hivi itakuwa changamoto kweli kweli. Kwa hiyo inaeleza kwa yule aliye kwenye shule tutampa elimu na serikali inatoa fedha. Sisi tunasema elimu bure, lakini serikali inatoa fedha. Aliye kwenye mfumo wa elimu huyu akimaliza kidato cha 4 kwenda 5 na 6, serikali pia inaweka ada rafiki. Haijawahi kupanda ada, ni shilingi 70,000 miaka nenda rudi. Uongo kweli? Uongo kweli? Ukienda shule ya private huwezi kusoma. 35,000 unalipa muhula huu wa pili, 35,000 umemaliza ada. Baada ya hapo huyu kijana kama ameendelea kusoma, ibara ya 11 inasema serikali itawajibika kukusaidia na kutengenezea mazingira wezeshi na kukuelimisha kwa kiwango cha kadri ya upeo wako mpaka mwisho wa upeo wako. Kwa kama utafanikiwa tena kufaulu, ni wajibu tena wa serikali. Unaenda mwaka wa kwanza chuo, unafika mpaka kama ni miaka 3 au 4, serikali inasema pia kwa aliyefaulu na vigezo amekizi, inampa mkopo fedha asome. Na ndio maana mama akatoa bilioni 300, akaongeza tena 70 na ameongeza nyingine. Mpigeni makofi mengi rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan. Hao ni wale walio katika chaneli ya elimu. Lakini wapo wengine ambao hawajafanikiwa kwenda kwenye mifumo ya elimu, labda sekondari, chuo kikuu, wameishia njiani. Ukawa na mpango wa serikali tena wa kupeleka elimu nyingine ya mafunzo ya ufundi. Na huko serikali imeendelea kusubsidize, inatoa fedha, inasaidia vyuo hivi vitoe mafunzo mbalimbali ya uwanagenzi, mafunzo gani yote ya useremala, kama kutengeneza batiki kama hivi na mambo mengine mengi yanafundishwa kwenye vyuo vyetu vya VETA. Lakini pia ikatoa fursa ya private sector kuchukua nafasi hiyo na kutengeneza vyuo hivi Ya mafunzo. Kwa hiyo hakuna anayeachwa mwenye kusudio la kusoma chochote, na kutengeneza mazingira sasa pia ya kupunguza karo kwenye vyuo hivyo. Kwa hiyo walio kwenye elimu wako accommodated kwa utaratibu huo, lakini wapo wengine ambao hawako kwenye elimu au wako kwenye elimu lakini wameingia kwenye eneo jingine la uwekezaji kwenye masuala ya uchumi pamoja na biashara. Huko serikali nako pia imeweka mkono wake, ikasema kupitia rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan, lakini pia kwenye ilani ya Chama cha Mapinduzi katika awamu zote za serikali, umekumbuka awamu ya 5 na sasa ya 6, wakasema kwenye ilani hawa ambao wako kwenye biashara, wako kwenye maeneo ya uchumi, hawa tutawapa fedha, lakini fedha hizi tutawapa kupitia mapato ya halmashauri zote nchini. Kwa hiyo kukawa na mpango sasa wa kutoa fedha za kuwakopesha vijana, vikundi mbalimbali vya wanawake, vijana na watu wenye ulemavu. Wanapewa fedha kwenye halmashauri ili waweze kukuza mitaji yao na hatimaye wagraduate wafikie kiwango cha kuwa wafanyabiashara na wengine waendelee, kwa maana ya kutengeneza revolving fund. Na hayo yanatokea katika halmashauri zetu nchini, na ni maelekezo ya Rais na ofisi ya Waziri Mkuu kwamba halmashauri zote nchini zitenge pia maeneo kwa ajili ya vijana kufanya shughuli hizi. Kwa mafunzo haya tunayoyapata, tunataka kuambia pia fedha zinapatikana kwenye kila halmashauri huko chini. Mafunzo haya tunayoyapata ndiyo ambayo yanatolewa pia kwenye vyuo vingine, lakini fedha zile sasa za 4%, maanake halmashauri kama inakusanya bilioni, let's say kama ni bilioni 40 ama bilioni 100 kwa fedha nyingine zozote zinazokusanywa kwenye viwango vya halmashauri, wengine wanafika ni bilioni 100, bilioni 100 na kitu, ile 4% ya 10%, unachukua 10% ya fedha zote za halmashauri zilizopatikana, alafu 4% inaenda sasa kwenye kundi la vijana katika ile 10, 4% nyingine inaenda kwenye kundi la wanawake, ambapo wanawake pia vijana wapo, alafu inaenda kwenye kundi la watu wenye ulemavu. Shughuli hii imekuwa inafanyika nchi nzima na ni maagizo hayo ambayo tumeyatekeleza, na niwaambie Tanzania nzima mpango huu umeendelea kutekelezwa. Pigeni makofi kwa serikali ya Chama cha Mapinduzi. Lakini pia kana kwamba haitoshi, kuna fedha nyingine za mfuko wa maendeleo ya vijana ambazo ziko chini ya ofisi ya Waziri Mkuu, nazo pia zimekuwa zikitolewa kupitia halmashauri zetu nchini, na kuna maeneo ambayo mnafahamu mafunzo ya green economy kwa maana ya utengenezaji wa vitalu nyumba yamefanyika katika mikoa mbalimbali hapa nchini. Lakini zaidi ya hapo kuna fedha ambazo zimeenda za mfuko wa maendeleo ya vijana kwa ajili ya kwenda kuwakopesha vijana walio kwenye vikundi. Hii yote ni mipango ya kumsaidia kijana katika taifa hili. Lakini pia kuna eneo jingine katika maeneo hayo, ipo eneo la sanaa, utamaduni na michezo. Nako ni eneo ambalo linaajiri vijana wengi, na wizara husika ya utamaduni na michezo wamekuwa na mipango mbalimbali ya kuweza kusubsidize na kuwasaidia vijana kuweza kuhakikisha kwamba hiyo nayo tunaitumia kama fursa. Tumeenda kwenye hatua nyingine kwa maagizo ya Mheshimiwa Rais kuangalia kwenye eneo sasa la ICT na teknolojia ya TEHAMA na habari. Nako pia huko ni eneo ambalo linaweza kuajiri vijana wengi, na mnakumbuka kuna mbunge hapa ameeleza namna gani tunaweza tukashusha sasa hata gharama za simu, kwa sababu vijana wengi sasa wanafanya biashara ya kwenye mtandao. Tunaangalia eneo hilo nalo pia, kwa sababu linaweza kuingiza vijana wengi zaidi ili waweze kujiajiri. Leo tunaona tuna televisheni za kwenye mtandao tu. Mtu ana YouTube channel lakini anaita televisheni yake, anapata fedha kila viewers wanapoangalia program zile. Lakini pia kuna michezo mingi inakuja, zipo ambazo tunaenda nazo kwa tahadhari kama serikali, kwa maana ya bitcoins na michezo mingine. Wapo sasa wazee wa kubeti, nao wanapata fedha kwenye maeneo hayo, lakini tunataka tuingize vijana, lakini kwa tahadhari katika maeneo hayo. Bitcoin zimekuwa, nadhani Mheshimiwa mbunge leo anaifahamu vizuri, imekuwa ni eneo hata nchi za Ulaya watu wamekuwa wakijiajiri na kupata fedha kule nyingi. Tunayaangalia hayo kwa tahadhari na kuzingatia, hatutaki pia utapeli kwenye mitandao huko, lakini kabla hatujawaingiza vijana wetu kule, tunaingia kwa tahadhari na kujifunza kwa maeneo ambayo wamefanya best practice kwenye hayo maeneo, ili tukiwaingiza vijana wetu kule wasiingie kutapeliwa na kupata hasara, kwa sababu kupata hasara kwa kijana ni taifa litakuwa limepata hasara. Waheshimiwa viongozi na Mheshimiwa Katibu Mkuu wetu, Kwa haya mengi ambayo yamefundishwa leo, mimi niwapongeze sana sana UVCCM Taifa kwa kubuni jambo zuri na kubwa kama hili. Mnaweza mkafikiri hapa mlipo leo mmepoteza muda, lakini niwaambie mlichojifunza leo ni kikubwa kuliko mtu yeyote uliyemwacha huko aliye chuoni au maeneo mengine yoyote. Katika mafanikio, ndugu zangu, siri kubwa ya mafanikio, siri kubwa ya mafanikio ni wewe kwanza nidhamu, nidhamu. Lakini pili, wewe kuwa na kujitambua, malengo uwe nayo na kusimama kwenye malengo yako, mtu asikuyumbishe popote. Kelele ni nyingi sana pembeni huku watu tunaambiwa, ukianza kabiashara unaambiwa na wewe kuuza mandazi mpaka uje utoke nini utatoboa wewe. Ukianza biashara fulani tunakatishana tamaa sana. Lakini niwaambie vijana leo, never give up, never give in. Usikate tamaa na wala usiyakatie tamaa mazingira. Hiyo ni siri mojawapo kubwa sana ya mafanikio ambayo sisi naweza ikatutoa leo. Na niwaambie ndugu zangu, hakuna mtu aliyeandikiwa na Mungu kwamba lazima yeye awe kiongozi. Hakuna mtu aliyeandikiwa na Mungu kwamba lazima yeye awe tajiri. Hakuna mtu aliyeandikiwa na Mungu kwamba lazima yeye ndio mafanikio yapate. Mafanikio ni ya kwetu sisi sote, na wewe hapo tayari ni dalili ya mafanikio kwa sababu umekalia kiti hicho. Ninawaambia, lakini mara nyingi tunajilaani wenyewe pale unaposema mimi siwezi. Hao wamebarikiwa bwana, wao ndio wamezaliwa vizuri, sisi Mungu ametunyima. Unajilaani mwenyewe. Maneno huumba. Jiamini. Yaani sasa una mtu unaambiwa unatongotongo yuko wapi? Jiamini, muulize wapi? Toa taratibu, wapi? Kama sio hapo ni. Lakini mtu akiambiwa unatongotongo unataka ujifiche kwa sababu ya kuto kujiamini. Lakini tongotongo nani hana? Nawapa mfano mdogo tu. Yaani kwamba unafika hata hapa mbele ya watu unajiona wewe kama umepelea pelea hivi, si ndio? Umepelea pelea hivi. Anza kujiamini kuanzia leo. Na ukishajiamini kuanzia leo, anza kujifokea. Nafsi yoyote ya kukata tamaa ikatae, ishindwe kwa jina la Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na Yesu Kristo. Ukiweza kukana hiyo, ukaweza kukana roho ya kukata tamaa na ukajiamini, maana yake ni kwamba unaenda kwenye hatua sasa ya kusimama kwenye malengo yako. Na ukisimama kwenye malengo yako, usiruhusu mtu akutoe hapo. Mimi nawaambia vijana wenzangu wa taifa hili, tusimame imara, kwa sababu nchi yetu ina upendo na sisi na viongozi wetu wanatuunga mkono. Tutatoboa. Mwambie jirani, tutatoboa. Lakini tukionyesha udhaifu, maana yake tumekubaliana sasa na mashambulizi yoyote yawepo. Na niwape mfano mdogo. Nataka niwape tu mfano mdogo, na sikusudii kuanza kutoa training hapa. Niwape tu mfano. Hapa Tanzania si tunajuana jamani? Tunajuana tujuane? Kuna matajiri mnaowajua kichwani. Nikikwambia nitajie utawataja watatu wakubwa. Si mnawajua eh? Hivi leo niambieni, nani asiyeshuhuda kwamba watu wengi waliofanikiwa wenye fedha nyingi hata elimu hawajasoma kihivyo, na kama amesoma amesoma baadaye? Uongo kweli? Wewe umezuiwa nini? Wewe umezuiwa nini kufanikiwa? Watu wengi ambao wanafanikiwa leo duniani mpaka tunawajua hata kama walikuwa dhaifu, ni wale wenye vipaji. Hata kwenye elimu ukisoma, kumbuka ndani yake kuna kipaji. Mimi ninaweza nikawa mwanasheria na ndo taaluma yangu. Ninaweza nikazungumza kitu hapa usinielewe vizuri, pamoja na kwamba ninaweza nikawa na masters au PhD. Akaja mwanasheria tu mmoja mwenye degree moja akaongea jambo lile lile na akasema vizuri zaidi ukamwelewa kuliko mimi. Uongo kweli? Tambua kuanzia leo, hata kwenye kile ulichokisomea kuna kipaji ndani yake, kiibue. Lakini vile vile katika haya tunayoyafanya leo, usiamini sana kwamba elimu itakutoa. Elimu sio silaha ya kukuletea kupambana na ujinga na umaskini. Sawa? Elimu sio kijani, sio nyenzo kwamba nikishasoma sasa umaskini bye bye na nini. Elimu ni silaha tu ya kukusaidia kupigana na umaskini na ujinga na maradhi.
Kwa hiyo jua kwamba ukishasoma ni jambo moja tu, kuna silaha. Wapo wanaoenda vitani wana silaha nzuri, lakini hushindi kwa sababu ya uzuri wa silaha, unashinda kwa sababu ya maarifa na mbinu. Unaweza ukawa na elimu nzuri, lakini hata maisha yamekuchapa. Uongo kweli? Vijana, vijana, hoi hai, niishie hapo nini? Unaweza ukawa na elimu nzuri lakini bado usitoboe maisha, kwa sababu kuwa na elimu ni jambo moja. Elimu ni silaha ya kukusaidia kupigana na maisha. Kwa maana hiyo, kinachotakiwa ukishaelimika sasa, hakikisha kwamba elimu yako imekupa ujuzi na maarifa. Maarifa ndio yanayofanya watu watoboe duniani. Jipigeni makofi. Lakini jambo jingine, neglect naysayers, wale watu wa kukatisha tamaa. Wapo, yupo shetani ndio namba moja, lakini pia wapo watu around. Kila ukianza jambo, yani ana ushauri wake, yani yeye ni kukatisha tamaa. Neglect naysayers. Michael Jordan, si mnamfahamu? Amesoma? Hajasoma, amemfahamu sasa sisi tuko Tanzania. Michael Jordan ni mchezaji maarufu duniani, alikuwa champion wa basket. Kabla hajawa mshindani mzuri, alifanya attempts za basketball zaidi ya mara 35,000 mpaka akawa mfungaji bora. Amekosa mara 35,000. Lionel Messi mnamfahamu? Lionel Messi alikataliwa na klabu zaidi ya 13 kwa sababu ya udhaifu aliyokuwa nao. Na Lionel Messi ukisoma historia yake ni mtu mgonjwa, ni dhaifu kwa sababu alikuwa na hormonal malfunctions. Lakini amekuwa hivyo, na kwa sababu aliona watu wanamtenga, sasa anaonekana kama ni dhaifu, akaamua kuchagua jambo moja tu, mimi na mpira, kwa sababu mpira ndio unanipa furaha. Leo kila mmoja anamfahamu Messi. Lakini matokeo yake ya kutengwa kwa sababu ya ugonjwa, alikuwa na ugonjwa wa kutokukua vizuri. Someni historia yake, mwangalie Ronaldo. Ronaldo pia alikuwa na ugonjwa vile vile na hakuweza hata kwenda shule, alikuwa na matatizo ya moyo, lakini leo ni champion wa dunia kwa sababu hakukata tamaa, aliamua kujidedicate kwenye mpira. Mafanikio ni jinsi wewe unavyoamua. Kwa hiyo niwaombe sana, haya mafunzo ambayo tumeyapokea leo na yale ambayo chama kimeendelea kuwa kinatoa kila mara kwa maelekezo yake kwenye serikali, tuyafanyie kazi, kwa sababu kwa kufanya hivyo tutaepukana na umaskini, tutatoka kwenye lindi la changamoto tunazozipata na kuzikabili. Leo hii ndugu zangu, duniani kote changamoto ya ajira iko duniani kote. Lakini niwaambie leo habari njema, tunasema Tanzania hii hamna ajira na nini. Sisi statistics tunazo. Huna data, huna right ya kusema. Niwaambie, mnaliona Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania si muhimili? Si muhimili, ndio? Ndio, sio? Serikali si mnaiona ni muhimili ambayo ni executive, lakini pia tuna judiciary. Fanyeni utafiti na wala sio jambo la uongo. Ukienda kwenye Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, zaidi ya 60% wa bunge ni vijana. Ukienda kwenye serikali, kwenye utumishi wa umma, zaidi ya 65% watumishi wa sekta za umma na watumishi wa umma ni vijana. Ukienda kwenye judiciary vile vile mambo ni muhimili, over 60% ni vijana. Sasa ukiuliza kwamba hivi kundi gani ambalo linapaswa kulalamika serikali halijatoa ajira, je, ni la wazee ama la vijana? Jibu litakuwa nini? CCM oye! Vijana oye! Tanzania oye! Manake ni kwamba jinsi mifumo ilivyo kwa sasa, serikali yetu kupitia Rais Mama Samia Suluhu Hassan amefungua zaidi, kwa sababu ndio takwa la dunia sasa. Serikali inakuwa na limit ya ajira, wataajiri kwa awamu, na kila zikipatikana wanaopewa kipaumbele ni vijana kwenye vyombo vya ulinzi na usalama, walimu, madaktari na wote wanaoingia ni wale vijana, kwa sababu kuna ukomo pia wa umri. Ukiwa na miaka 30 hadi 35 unaelekea kwenye ukomo wa Mwajiri namba moja na kuwa mfanyabiashara namba moja. Serikali nyingi sasa hazifanyi biashara moja kwa moja na haziajiri kwa kiwango kikubwa, zime strengthen au kuimarisha private sector. Sasa private sector leo ndio inayoajiri zaidi, na ndio maana tunaanza kwa maelekezo ya Mheshimiwa Rais tumebadilisha sheria za uwekezaji ili kuweza kuita wawekezaji wengi zaidi. Akija na mtaji wake hapa akawa na watu wake 5 hadi 10, lakini akatuambia anaajiri Watanzania 100, tayari tumetengeneza ajira za Watanzania. Tunaingia kwenye sekta ya kilimo, tunaingia kwenye sekta ya blue economy. Sasa tuende kwenye bahari, mito na maziwa, huko tukaingia kwenye ajira. Tumeenda kwenye sekta ya kilimo pia ambayo inaajiri watu wengi duniani katika kufanya maboresho. Na fedha hizi nyingi ambazo zimekuja hivi karibuni, mmeona zimeelekezwa zaidi katika kulenga kuwasaidia vijana, kwa sababu zinaenda huko chini. Tumeenda katika mabadiliko ya sheria, na bahati nzuri mbunge hapa alisema pia, ukiangalia kifungu cha 64 kifungu kidogo cha pili che kinaruhusu hadi zile force account. Lengo ilikuwa ni kufungua mianya ya kibureaucracy ili kuruhusu vijana wengi zaidi hata kwenye ngazi ya vijiji kule wajenge madarasa, wawe mafundi, wajiajiri na kuajiriwa. Mifumo ya mikopo kwenye mabenki tumeendelea kushusha riba, lakini pia tumeenda hatua nyingine zaidi ya kubadilisha sasa sera ya vijana ya mwaka 2007 ili tuone mazingira ya sasa yatamuingizaje kijana katika kuhakikisha anapata ajira. Tuna mpango wa internship ambao ukimaliza chuo kikuu unaenda pale TAESA unajisajili ili jina lako, lakini pia na wewe mwenyewe uingie kwenye kazi data ya wasomi, na baada ya hapo kuna fursa za kutafutiwa ajira ndani na nje ya nchi. Vijana wengi wamepata hapo zaidi ya 100,000 na kitu. Tuna eneo jingine. Kuna eneo jingine nataka niseme haraka haraka, haya mambo ni mengi, lakini kuna eneo jingine la vijana ambao walikuwa kwenye sekta ya kilimo wamepelekwa Israel kwa ajili ya kusoma na kujifunza zaidi elimu ya vitalu nyumba. Wamekwisha kurudi na sasa tumeenda kwenye hatua sasa ya kufungua makampuni ya vijana. Changamoto kubwa ambayo ipo ni sisi uaminifu wetu. Fedha za halmashauri leo ukifuatilia nchi nzima ni zaidi ya 80% ya fedha hizo zilizokopeshwa kwa vijana hazijarudishwa. Tunategemea fedha hizi zikitoka kwa vijana hawa, kwa sababu hazina riba, wazifanyie kazi, wakuze mtaji wao, waje wakiwa wanafanya marejesho, waje wakope, wapewe nyingi zaidi. Kama ilikuwa milioni 10, labda wapewe sasa 30. Na kama wameshafanikiwa sasa kuendelea vizuri na biashara, waseme sisi hatukopi tena, ili fedha zile zikawape wengine. Lakini ni masikitiko yangu kwamba fedha nyingi zinazotolewa kwenye halmashauri zetu tunazowapa vijana zaidi ya 80% hazijarejeshwa. Kwenye mfuko wa maendeleo ya vijana kulikuwa na bilioni 5 zilitolewa. Mfuko wa maendeleo ya vijana peke yake kwenye ofisi ya waziri mkuu wakati mimi naingia. Katika fedha hizo, pamoja na kufanya ufuatiliaji kwenye halmashauri zote, iliyorudishwa ni milioni 890 tu. Kwa tuna bilioni 4 hazijarudishwa na wahusika wametokomea, hawaeleweki walipo. Manake ni kwamba pia tunawakatisha tamaa wengine, hata wale ambao tunamaliza vyuo vikuu, wengine wamepata kazi, wako makazini. Tunategemea kwanza ile fedha ya bodi ya mkopo kuanze kurejesha taratibu, ili na wengine waweze kupata. Ni revolving fund. Hii fedha ya halmashauri ni revolving, ile ya bodi ya mikopo ni revolving fund. Unapoweka na wengine wanapata, na au unaenda unaweka unapata nyingine zaidi, lakini marejesho yamekuwa kidogo hafifu. Kuna elekezo la Mheshimiwa Rais la kuunganisha mifuko, nalo pia tumekwisha kuanza kulifanyia kazi. Zaidi ya mifuko 51 ya kuwawezesha vijana na wananchi kiuchumi tunaifanyia kazi. Iliyo chini ya ofisi ya Waziri Mkuu ni huo mmoja wa fedha, mfuko wa maendeleo ya vijana. Lakini pili ni hii ya halmashauri ya 442, lakini kuna mifuko mingine kwenye wizara mbalimbali za kisekta tunaifanyia kazi kuweza kuhakikisha kwamba kwa kweli vijana wetu tunawapa nafasi na fursa za ajira, kazi na mitaji. Eneo jingine ambalo limeangaliwa zaidi ni hili la kuanzisha miradi mikubwa ya kimaendeleo na kutoa kipaumbele kwa vijana kwenye maeneo mahalia au maeneo husika waweze kupewa ajira. SGR ukienda pale tuna zaidi ya 75% ya waajiriwa ni vijana, na mnaona treni ile inaendelea na kazi inaenda vizuri. Bwawa la Mwalimu Nyerere vile vile linaendelea, kazi inaenda vizuri, na vijana walioko kule ni zaidi ya 80% wameajiriwa kwenye miradi hii mikubwa ya maendeleo. Bado tunaenda kwenye bomba la mafuta, tunatarajia ajira zitafika hadi 500,000. Bomba lile la mafuta ambayo Mama Samia ametia saini na baadaye Moja na zisizo za moja kwa moja. Lakini pia serikali hii imekuwa hata kwenye uteuzi wake wamekuwa wakiteuliwa vijana mbalimbali kushika nafasi za uongozi. Jambo kubwa pale vijana tunapoteuliwa na kuaminiwa, tusinyanyue mabega, kwa sababu nafasi hizi tumepewa sio kwa sababu tunastahili, ila kwa sababu tu ya neema ya Mungu. Hujapewa nafasi hii ili uitumie kama mali yako. Umepewa nafasi hii kuwatumikie vijana wenzio na kuwapa fursa. Kwa hiyo wajibu wetu sisi ni kuwasikiliza, lakini pia kuwapa fursa zaidi vijana wenzetu na kuwanyanyua. Tusiingie kwenye maeneo ya rushwa, kwa sababu tamaa nayo pia ipo. Ukifanya hivyo, maanake unawaharibia vijana wengi zaidi nafasi ambao wangeweza kuaminika. Kwa sisi tuliotangulia tushukuru kwanza, lakini tujue nafasi hizi sio za kwetu, tumezishikilia kwa muda. Pale ambapo itatoka, shukuru Mungu na shukuru mamlaka ya uteuzi, na mwachie mwingine na muombee neema na mshauri afanye vizuri zaidi. Vijana wote, nyinyi ndio tunawategemea. Leo sisi tunazungumza mbele huku, lakini katika kipindi fulani na mimi nilikuwa mwanafunzi na niko maeneo haya. Haya mambo ni kubadilishana. Hapa tunao viongozi wa baadaye wa taifa letu. Msikate tamaa, msikate tamaa. Neglect naysayers. Kwa ndugu zangu, kwa niaba ya ofisi ya Waziri Mkuu ninawashukuru sana kwanza kwa kutupa heshima hii. Nashukuru sana Chama cha Mapinduzi, Katibu Mkuu wa Chama cha Mapinduzi Mheshimiwa ndugu yetu Daniel Chongolo, ambaye kimsingi ndio alikuwa mgeni rasmi, lakini akalileta jambo hili serikalini na ofisi ya Waziri Mkuu ikawapendeza kwamba mimi ndio nije kuwakilisha serikali kwa eneo hili. Kwa kweli tunashukuru sana, tuna imani kubwa sana na viongozi wetu wa chama. Mheshimiwa Katibu Mkuu, mpigeni makofi mengi sana Daniel Chongolo, anafanya kazi kubwa na nzuri sana. Lakini pia tunaye mwenezi wa taifa ndugu yangu Shaka, ambaye wakati wote amekuwa naye anachapa kazi na kuweza kuhakikisha ideology ya Chama cha Mapinduzi, misimamo na utekelezaji wa ilani anausimamia kikamilifu. Mpigieni makofi mengi sana. Pigieni makofi mengi sana kijana mwenzetu jemedari, Katibu Mkuu wa Vijana Kenan Kihongosi, ambaye ameona mbali na serikali kutekeleza wajibu huu, lakini na yeye pia ana wajibu kwa upande wa chama kuwaita vijana hawa na kuwapa elimu hii tena kwa bidii zote na kuweza kuhakikisha kwamba mmeendelea kupata elimu, lakini pia kuwa karibu na nyinyi na mafunzo haya. Naomba tumpigie makofi mengi sana. Tuwashukuru na kuwapigia makofi sana viongozi wetu pia wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Dodoma wakiongozwa na dada yangu Pili, lakini pia Bili Chadikwa, pamoja na wabunge wetu wa CCM vijana ambao mmewaona hapa na Mheshimiwa DC ambaye amekuja kwa niaba ya mkuu wa mkoa. Tuwashukuru na kuwapigia makofi pamoja viongozi wote wa Chama cha Mapinduzi. Wapo walimu wangu pale na waona wote hawa wana dhamira njema na ya dhati ya kulipigania taifa letu na kuhakikisha tunatengeneza taifa ambalo linaendelea kuwa na amani, msingi wa umoja na mshikamano, kudumisha umoja, muungano wetu wa Zanzibar, lakini kufanya kuwa taifa endelevu kwa wakati wote. Naomba mjipigie makofi wote kwa kazi kubwa hii na nzuri ambayo mmeendelea kuifanya. Ndugu zangu, mimi yangu ni hayo. Ofisi ya Waziri Mkuu iko tayari wakati wote kuweza kuwahudumia. Ni fahari yetu sisi kuwahudumieni vijana wenzetu. Fikeni kwa namna yoyote, iwe kwa kikundi au kwa mtu mmoja mmoja, ili tuweze kuwapa huduma hizi kwa kadri ya maelekezo ya Mheshimiwa Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan. Lakini pia yapo mambo mengine mengi yajayo yanafurahisha. Katika kusanyiko letu hili itakuwa sasa ndio mwanzo mwema wa kwenda kwenye mikoa mingine kutoa elimu hii. Lakini tarehe 12 vijana wote Tanzania watakutana katika uwanja wa Taifa Dar es Salaam kwa ajili ya UVCCM Clinic Hub, kuweza kuonyesha kwamba vijana ndio wajenzi wa nchi hii na michezo wanaiweza. Kwa hiyo kutakuwa na ujumbe maalum pale kwa kumpongeza pia Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan kwa kazi kubwa ambayo ameendelea kuifanya, lakini kwa mapenzi yake mema ya kimama kwa kundi la vijana. Kwa kweli mama sio siri, anakupenda. Jipigeni makofi. Upendo wa gharama jamani, uongo. Unaweza upende usipendwe, lakini mama anakupenda, na sisi tumuonyeshe upendo wetu kwa kuchapa kazi, kuwa wazalendo wa taifa letu. Na sisi vijana jamani, tuzungumze. Wapo vijana kwenye mitandao wanaisema vibaya Tanzania hii, wapo vijana kwenye mitandao wanawasema vibaya viongozi wetu hao. Viongozi Hiki ambacho tunao viongozi wetu hapa, tuwaunge mkono, tuwatie moyo na tuwapongeze, lakini pia tukapigane na maadui ambao wanawasema vibaya. Usitegemee hata siku moja Rais Mama Samia Suluhu Hassan anatoka mbele hapa kuja kujitetea eti kazusha jambo. Ni kazi yetu sisi vijana kumlinda rais wetu kwa wivu mkubwa, kulinda chama chetu kwa wivu mkubwa, kulinda taifa letu kwa wivu mkubwa na kwa utii usiogawanyika wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na rais wake Mama Samia Suluhu Hassan. Piga makofi mengi kwa rais. Hakuna mtu mwingine atakayemlinda. Hivi leo wewe unaacha mtu anamsema vibaya kiongozi wako, akitoka kumsema kiongozi wako atahamia kwako. Tukemee matendo hayo yasiyofaa. Lakini pili, unaposema vibaya viongozi wako au taifa lako, mkashindwa kulinda mali za taifa hili, mkashindwa kulisemea vizuri taifa hili, maana yake ni kwamba hata wewe utakuwa ni sehemu ya kufanya sabotage ya nchi hii. Maana yake unalihujumu taifa ukitarajia baadaye uje kuwa kiongozi. Utaongoza wapi? Kwa sababu umekuwa unasema vibaya nchi yako, unamsema vibaya kiongozi wako mkuu, unawasema vibaya. Maana yake ili uje uwe kiongozi, andaa mazingira sasa ya kuwasaidia viongozi waliopo kwa sasa, ili nafasi yako ikifika uweze kupewa na uweze kuendelea. Vijana oye! Na waasisi wa taifa hili, na kila awamu wamekuwa wakipokezana kwa amani na utulivu. Sisi sote hapa tunatarajiwa kuwa viongozi. Haujawa kiongozi kwenye eneo la siasa, utakuwa kiongozi popote pale, hata kwenye familia yako wewe ni kiongozi, utakuwa kiongozi kwenye biashara. Masuala ya rushwa na changamoto kubwa inayotukumba vijana, ni kweli tuna matarajio na matamanio makubwa, lakini twende taratibu, pia inatusaidia tuwe na uvumilivu na perseverance, kwa sababu tukikimbia sana, umeshapata tu ajira leo, unataka uwe tayari na V8, unaipataje? Umeajiriwa leo, kesho unasema nataka nikae nyumba nzuri, nataka ninunue skrini, sijui nini zinaitwa zile mbinuko, mbenjuo, uwe na skrini kubwa, unataka uwe na simu ya macho matatu, lakini umeajiriwa hata miezi miwili bado. Ukikimbia huko, madhara yanayotukuta ni makubwa sana vijana. Kama hujapoteza kazi utaishia jela. Niwaombe vijana wenzangu, slow but sure. Hata uwe na tamaa baadaye ujenge ghorofa zima, ndio utalalia mavyumba yote. Una ghorofa ya vyumba 7, utalala kwenye vyumba vyote? Utalala kwenye chumba hiki kimoja. Hata ufanye tamaa uibe, uwe na magari 5, mwisho wa siku utaendesha gari moja, na hilo gari labda lina siti 5, wewe utakaa kwenye siti yako moja tu. Kwenye nyumba yako hiyo kubwa ambayo ni nzuri, umeipata kwa marushwa yako hayo, unaenda kwenye kitanda pale kulala, umevaa suti sijui za gharama, una saa ya gharama, una nini, vyote unaenda kuviacha kwenye drawer ya kitanda, unaenda kulala. Suti umeweka pembeni, ndio ilikuwa tamaa yako. Gari nzuri, funguo umeuacha tena sebuleni. Hicho kitanda chenyewe ambacho umechonga cha kifahari haulali chote, kwa sababu kama ni 6 kwa 6 unaeneaje pale? Utakuwa mgonjwa, si ndio? Kwa hiyo tufokee pia tamaa, lakini hatua kwa hatua tutafikia maendeleo. Mama Samia Suluhu Hassan oye! Nikisema Mama Samia, sema maendeleo chapchap. Mama Samia, Mama Samia, gonga tatu basi, maendeleo chap chap, au sio? Mama Samia Suluhu Hassan. Basi kwa sababu hiyo niishie hapa, lakini niwape salamu sana sasa kwa niaba ya serikali na ofisi ya Waziri Mkuu. Tuko pamoja, tutaendelea kufanya hivi, na sisi sasa chama kimetuhamasisha kupitia KENA, tutaendelea pia kuendelea kutafuta fursa za kutoa mafunzo kwenye maeneo mengine na kutanua wigo wa vijana kuweza kupata mafunzo kama haya. Tunao vijana tayari 14,440 ambao wako kwenye mafunzo ya uwanagenzi kwenye vyuo vyetu, tunatarajia watahitimu hivi karibuni. Lakini Mheshimiwa Rais pia ameonyesha nia ya kuongeza fedha ili mafunzo haya yafanyike katika awamu mbili kila mwaka katika kipindi cha miezi 6. Kwa hiyo ni jambo jema ambalo linakuja kwa vijana wetu. Tunaenda kuangalia sasa sekta ya kilimo zaidi, na kwa sababu tunatambua hii inaajiri vijana walio wengi zaidi. Mheshimiwa Kiongozi, mimi ni kushukuru sana Na sisi kwa kweli tuko very determined na waheshimiwa wabunge hawa mmekuwa mkiwasikia wanafanya kazi nzuri sana. Waheshimiwa wabunge, simameni wapigie makofi tena. Wamekuwa wakitetea ajenda za vijana, lakini pia wamekuwa wakisemea mambo mengi sana ya kutusaidia sisi serikali, kutukosoa na kutushauri ili tuweze kufanya vizuri zaidi. Kwa hiyo ni msikate tamaa, serikali hii ni sikivu, muendelee kutushauri. Mheshimiwa Spika, pia katika maeneo ya vijana weko very sensitive. Kama kuna hoja za vijana unazipeleka pale, anaweza akaikataa, na amekuwa akitoa maelekezo kila wakati kuweza kuhakikisha kwamba taifa letu kwa kweli tunakuwa na sera nzuri na kuangalia vijana hawa tunawahakikishia fursa za ajira, mitaji pamoja na kazi. Mheshimiwa, mimi yangu ni hayo, niwashukuru sana, asanteni sana. Lakini kwa sababu hiyo, kwa ujumbe ulionipa, kuna jambo maalum kabisa, niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Naomba tusimame kwa sababu ni ujumbe mkubwa sana ambao mnakuja kupewa. Asanteni sana kwa kusikiliza. Mungu awabariki sana.